الحمد لله. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وجعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنجي صاحبها من النار، وجعلنا بالإسلام خير أمة أخرجت للناس. وأشهد أن سيدنا وإمامنا وأسوتنا وقدوتنا ومعلمنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، إنه فقد فاز المتقون. Enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, nakuhusieni kama ambavyo navyostahiki mwanzo katika jambo zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Usama bin Zaid, anajulikana katika historia ya Kiislamu ni hibbu Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mtoto wa Zaid bin Harith, na Zaid bin Haritha ni katika watoto wa vijana waliolelewa wakiwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mwanae huyo Usama alikuwa ni kipenzi kikubwa sana kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ana mengi ambayo anaweza kutueleza aliyoyaona kupitia kuishi kwake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Usama anasema katika hadithi ambayo imeitoa Imam Ahmad, Nasai na Imam Albani, hadithi amesema ni hasan katika Sahih Targhib. Anasema Usama, qultu, nilisema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Shaban, sijakuona ewe mjumbe wa Allah ukifunga sana katika mwezi miongoni mwa miezi, ila nimekuona ukifunga sana ndani ya mwezi wa Shaban. Lam arak tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Shaban, sijakuona ukifunga mwezi katika mwezi zaidi, lakini nakuona ukifunga sana katika mwezi wa Shaban. Na hii ni kawaida ya wema, ni kawaida ya maswahaba. Wao mara nyingi wamekuwa na pupa sana sana kuitafuta akhira yao. Walitambua kwamba dunia ni bridge, ni kantara, ni daraja ambalo wao wanavuka kuelekea katika maisha ya milele ambayo ni akhira. Kwa hivyo kheri yote ambayo inafanyika wanapenda kuijua, ile hamasa ya utendaji iwe ni kubwa zaidi, na wakijua mbele kuna nini.
Kwa sababu imani yao kwamba wanachokifanya basi kiko ndani ya mizani na malipo maalum kwa Allah tabaraka wa taala na hakipotei. Kwa hivyo akauliza, na majibu ya Mtume yalikuwa kama ifuatavyo. Qala, Mtume akamjibu, dhaka shahr yaghfulu nnasu anhu, huo ni mwezi ambao mara nyingi watu hughafilika na mwezi huo, hawajui kwamba huu ni mwezi gani. Wao wanapaswa weje katika mwezi huo, basi huwa na mghafala mkubwa katika mwezi huo, hujisahau. Nao ni baina Rajab wa Ramadhan, ni baina ya mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhan. Nukta ya kwanza, Mtume sallam anasema dhaka shahrun yaghfulu nasu anhu, huo ni mwezi ambao watu wameghafilika nao sana. Yani nini ambacho Mtume anatufundisha hapa? Lazima mimi na wewe maneno kama haya unapoyasoma na kuyatambua, usibakie umechukua translation basi, lakini unatoka na kitu gani? Hapo ndo kwenye siri ya mafanikio ya mja Muislamu. Kauli ya Mtume dhaka shahrun yaghfulu nasu anhu inakupa picha gani? Inakupa uhalisia gani? Na nukta nyingine ambayo alizungumza, wa huwa shahrun turfau fihi al-amalu ila rabbil alamin, pia ni mwezi ambao matendo ya viumbe hupelekwa, hurufaishwa kwenda kwa Allah tabaraka wa taala, ambaye ni Mola wa ulimwengu wote. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, na mimi napenda sana matendo yangu yapaishwe hali ya kuwa mimi nimefunga. Uislamu, tunachokiona hapo ni mengi sana, lakini makuu matatu tunayoona hapo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anauzindua umati wake na kuelekeza kwamba huu mwezi wa Shabani ndo dibaji ya mwezi wa Ramadhani. Kama ndo dibaji utangulizi wake, basi haipasi watu katika mwezi wa Shabani kama huu wakashindwa kuwa na matayarisho salama na sahihi kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani ni mwezi wa mavuno kama walivyosema wema waliotangulia. Rajab ni shahru zar'i, mwezi wa Rajab ni mwezi wa kilimo. Wa Shaaban shahru saqili zar'i, ni mwezi ambao wewe unamwagilia shamba lako, konde lako. Lakini Ramadhan hasadu zar'i, ni mwezi wa mavuno kwa kile kilimo ambacho wewe umekilima. Kwa hivyo mwezi huu wa Shabani ni mwezi wa matayarisho makubwa sana ya kumpokea mgeni anayetarajiwa muda si mrefu kuja kwako. Wakati mwingine kuna watu walipania kweli kweli na waliazimia wadiriki Ramadhani nyingine ili wajisahihishe, lakini maskini ya Mungu Ramadhani haijafika, wameshaondoka. Wako walioondoka leo, walioondoka jana, kabla jana, na wengine wataondoka kesho, kesho kutwa. Mimi hatutambui maskini ya Mungu. Je, tutadiriki kweli Ramadhani au siku moja kabla tutaondoka duniani? Hatujui. Lakini sawa, nini ambacho wewe binafsi umekifanya, umejiandaa kwa ajili ya mgeni huyo kabla ya kufika? Kwa hiyo Ramadhan, Shabani ni mwezi wa maandalizi, na mgeni anayekuja anahitaji maandalizi, na maandalizi yake si tu labda mwanadamu kuandaa ndani ya nyumba yake chakula kwa wingi sana, zana mbalimbali, la, hiyo ni sehemu ndogo sana, lakini maandalizi makubwa namna gani mgeni atakaa kwenye moyo wake kwa salama na kuondoka kwa salama. Lakini jambo la pili ni kwamba tunajifunza si mwezi wa mimi na wewe kujiacha kwa kufanya starehe za mwisho, ama kula unakula sana mara ya mwisho, ama maasi unafanya sana maasi mara ya mwisho. Huu si mwezi wa hilo. Kama uko hapo, basi wewe umeingia katika mghafala ambao Mtume kauzungumza, ni hatari. Kimbia kwenye mghafala huo, acha kabisa, kaa tayari, fanya inayostahili kufanya kweli kweli na kwa juhudi kubwa sana. Si mwezi wa mimi na wewe kupapia maasi eti nafanya maasi mara mwisho kama ambavyo jamii ilivyozoea, sivyo hivyo. Lakini jambo la tatu kubwa tunalojifunza sisi katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ndani ya mwezi wa Shabani kuna rafu amali sanawi, na maana matendo ya Allah, matendo ya viumbe yanapaishwa kwenda kwa Allah. Kuna ile siku ya Jumatatu, siku ya Alhamisi, lakini ndani ya Shabani matendo ya mwaka yanapelekwa huko, na Mtume wetu Muhammad sallama anatamani kwamba yeye iwe matendo yake yanakwenda hali ya kuwa amefunga. Waislamu, kwa hadithi hii na nyingine nyingi uzijuazo. Hivyo unapaswa wewe kufanya nini katika mwezi huu wa Shabani? Kuwa pamoja nami kwa kile ambacho nimeona ni muhimu mimi kwako kuwasilisha katika hutuba hii ya leo. Naomba tuwe pamoja. Yako mambo ya msingi sana, kama hujayatayarisha, kama hujayaandaa, basi ni mtihani mkubwa sana. Miongoni mwa mambo hayo ambayo ni lazima mimi na wewe tujipinde nayo na tujiandae kashabani hii ili kudiriki vyema Ramadhani yetu ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, kathratu siyam, ni mimi na wewe kufunga sana ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha anatuambia, na yeye ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa karibu zaidi na Mtume Muhammad kwa sababu ni ummul mu'minina, ni mama waumini huyu. Bi Aisha anatuambia hadithi ambayo iko ndani ya Sahih Bukhari na Muslim na katika masadiri nyinginezo. Anasema Bi Aisha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu, alikuwa mtume akifunga sana katika mwezi wa Shabani, hata nakula la yuftiru, mpaka tunasema huyu bwana hafungui, wa yuftir, na anafungua, hata nakula la yasumu, hafungi tena. Bi Aisha anazungumza maneno hayo, anasema katika riwaya ikiendelea kusema, wama raaitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shahrin kat illa fi Ramadan, sijapata kumwona mtume aliyefunga mwezi mzima isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Wama raaituhu akthara siyaman minhu fi Shaaban, lakini nimemuona akifunga zaidi katika mwezi wa Shabani. Shabani ndio akafunga sana. Kwa hivyo kama Mtume salama akafanya hivi, ambaye madhambi yake yeye aliyopita na yajayo ameshasamehewa, mimi na wewe je, ambao ni wahitaji wakubwa sisi, kwa nini tusiyafanye haya? Basi miongoni mwa mambo muhimu sana ni mimi na wewe kukithirisha zaidi kufunga, kwani ibada ya funga pahala pake ni kwenye moyo. Moyo ukikubali ukawa tayari, basi ni wazi kwamba utaweza kufanikiwa, lakini moyo ukiwa ni mgumu, ni vigumu sana wewe kuweza kufanikiwa. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu katika hadithi ambayo anazungumzia Abu Huraira ndani ya Sahih Bukhari, man sama Ramadhana imanan wa ihtisaba, atakayefunga mwezi wa Ramadhani imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamewa dhambi yake yote yaliyopita ya nyuma, yote anasamewa. Lakini kafungaje? Ni kila aliyefunga tu? La, sama Ramadhana imanan billah, amefunga mwezi wa Ramadhani kwa kumwamini Allah tabaraka wa taala. Hakufunga kwa sababu ya mazoea, hakufunga kwa sababu tu amelazimika na hakuna budi, ni aibu. Swama Ramadhana imanan billahi, kwa kumwamini Allah tabaraka wa taala, wa bifaradhiyati saumi alayhi, akiamini kwamba ibada ya funga Allah amemlazimisha, hakumuonea. Ni mapenzi makubwa, na kama angemwachia khiari angeshindwa kufanya. Kwa faida kubwa iliyokuwepo, kamwekea hali ya fardhi ya lazima, akafunga akiamini hilo, Mola wangu mtukufu ananilea, ananipenda, nafsi yangu haitaki, lakini kuna faida. Akaingia kwenye ibada hii kwa mapenzi makubwa. Walam yakun karihan, hakuwa ni mwenye chuki na ibada hii, anajisikia raha, wala shakan fi thawabihi, wala hana shaka yeyote na malipo ndani ya Ramadhani. Muislamu, haya huwezi kuyadiriki ikiwa wewe Shabani na nyuma huko, basi wewe huna tabia ya kufunga funga. Ndugu yangu, mwili haukubali, utajiona tafrani, dhiki kubwa, umeonewa, mashaka makubwa, lakini umeandaa mazingira kabla ya Ramadhani. Kwa nini usiwe na juhudi kubwa kwenye Ramadhani ukafanikiwa? Kwa hiyo Mtume anatufundisha tuwe na juhudi, kila jambo lataka matayarisho. Bila kujipanga na kujitayarisha si rahisi kufanikiwa kwenye jambo lako. Ni jambo gani mwanadamu aliyofanya bila matayarisho, bila mipango sahihi? Jambo gani? Hakuna. Kwa hiyo tunafundisha Uislamu, dini hii ni dini ya plani, si jambo la kuvamia tu.
Umejipangaje? Miongoni mwa mipango yako ni kwamba ndani ya Shabani hii kithirisha kufunga ili kuandaa mazingira bora na mwanana ambayo mgeni akija ajisikie raha. Ni nani baina yangu mimi na nyinyi, au nani katika sisi ambaye anajisikia raha kweli kweli Ramadhani kuja? Ama wengi wetu kama tuna tabia hii, tunaona kero hilo linakuja, kumbe hapana, si kero, ni raha kubwa kweli kweli ambayo inakuja. Naomba Allah tabaraka wa taala tujalie kwa miongoni mwa watakaodiriki Ramadhani katika mwaka huu insha Allah. Allahumma ballighna Ramadan, ya Rabbi ballighna Ramadan. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana mimi na wewe kujiandaa nalo au kulifanya hususan katika mwezi huu wa Shabani, ataubatu nasuha, toba ya kweli. Toba ya kweli ambayo mimi na wewe tuifanye kabla ya Ramadhani kuingia, tufanye toba ya kweli. Na toba ya kweli na masharti. Katika hayo masharti, mimi na Mola wangu, wewe na Mola wako, ni masharti matatu, lakini ikiwa na kiumbe mwingine yanaongezeka masharti. Wewe na Mola wako, kwanza dhambi ile ambayo wewe unaifanya iache, lakini sio kuiacha tu. Ukishaiacha dhambi ile, we mwenyewe azimia kwamba mimi sitoweza kurejea kwenye dhambi hiyo, kisha uijutie. Vitu vitatu hivyo: acha, azimia kutokurejea; tatu, ijutie, manake usiipende. Hasa ukiwa unafunga na huku toba hii yako unaileta, kwa nini haya si kwa kweli isithibitike? Kuna watu bado maskini ya Mungu maasi anayapenda, madhambi na Mola wake anajisikia raha kufanya maasi. Subhanallah, msiba mkubwa sana. Kwa hiyo sharti ni tatu: acha, azimia kwamba utorejea, najutia dhambi ile. Lakini jambo nyingine, yawezekana dhambi ile imetaalaki wewe na mwenzio. Kwa hiyo maana kama kuna haki yake irejeshe, kama kuna maneno uliyafanya ambayo sio yarejeshe, nenda kaweke sawa. Sasa muda ni huu, unatarajia ingie Ramadhani ndo uanze kumtafuta mtu mtepsi wako unamwambie muda ni huu, kabla Ramadhani uyafanye mambo hayo yote. Toba ya kweli kabla Ramadhani ni jambo la msingi na ni muhimu sana kwa mwanadamu ambaye anatarajia kwamba iko siku au wakati wote atakutana na Mola wake mtukufu aliyemuumba. Allah anasema katika Sura Nisa aya 16 mpaka 17, Sura Tahrim aya 8, ya alladhina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha, enyi mliamini tubuni kwa Allah toba ya kweli. Nisa 16 17, Allah anasema innama taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bijahala thumma yatubuna min qarib. Toba ya kweli kwa Allah ni kwa yule ambaye anayefanya maasi, si kwamba amepanga kufanya maasi hasa, inatokezea by the way kafanya maasi, lakini hapo hapo anarejea kwa Mola mtukufu, hajiachii kwa dhambi zile, anarudi kwa Mola haraka sana. Walaysat tauba lilladhina ya'maluna sayyi'at, hakuna toba kwa wale ambao wanafanya mijidhambi mijikosa kwa wingi, haachi, anafanya tu. Hatta idha hadara ahadahumul maut, maka muhusika huyo baada ya madhambi mengi kufanya harudi kwa Mola wake. Sasa mauti yashamjongea. Qala, anasema inni tubtu alana, hivi sasa mimi nimetubia. Mauti yashakuja kwake. Toba ya Firauna haikubaliki, anaangamia na kufa, harudi tena, unasema natubia. Na wewe uko katika mazingira ya kufa, unarejea. Tubia kabla hujafika muda ambao huna nafasi tena kutubia. Kwa hivyo, kwa nini wewe ujifanyie maasi kwa wingi? Na dhana yako Ramadhani ikiondoka mimi nitafanya tena. Kwa nini? Maana wewe siye. Wala alladhina yamutuna hum kufar, wale ambao wanakufa walikuwa ni makafiri, hawana toba. Ulaika a'tadna lahum adhaban alima, hao tumewaandalia wao adhabu iliyokuwa kali sana. Jambo jingine na muhimu mimi na wewe kulifanya katika mwezi huu wa Shabani, hususan al-islahu dhatul bayyin. Ndugu zanguni, sisi wanadamu hasa zama za leo tunaishi kwa maisha yasiyostahiki kama Waislamu. Magomvi kwa sisi hayaishi, chuki.
Kwa hiyo tusuluhishe, tupatane, tusafishe nyoyo zetu na nia zetu, tupendane. Kama kuna mwenzio mmegombana, ulimkosa, mlikoseana, palitokea jambo likakufanya ninyi mkashindwa kuelewana, mpaka leo hamsemi, mmenuna, rekebisheni, semeni, mwe pamoja kabla Ramadhani. Kwa nini tukasema hayo? Anasema Abu Huraira ndani ya Sahihi Muslim, tuftahu abwabul janna yawm al-ithnain wa yawm al-khamis, hufunguliwa milango ya pepo siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Fayaghfiru likulli abdin muslimin, husamehewa au fayaghfiru, Allah anamsamehe, au fayughfar likulli abdin muslimin, anasamehewa kila mja aliyekuwa Muislamu, la yushriku billahi shay'a, ambaye hamshirikishi Allah chochote kile, illa rajulan kana bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa mtu ambaye hawezi kusamehewa, yule ambaye yeye na ndugu yake pana shahna. Shahna, ndugu zangu watukufu wa Islam, ni ugomvi, chuki baina yake na ndugu yake, hawasemi, wamehamana, hawapatani, kila mmoja anamwona mwenzie ni chui, ni simba, hawasogeleani. Hawa watu hawasamehewi, wanaachwa. Sasa niambie, Ramadhani inakuja bado wewe una gomvi na mwenzio, utasamehewa vipi na Mola wako? Na fursa hii ndio inakuja, nafasi nzuri ambayo ni muhimu kwa wewe kuipata, alafu ingie Ramadhani ondoke una kitu. Raghima anfu, Mtume anasema raghima anfun adraka Ramadhan falam yughfar la, amelaniwa, amekuwa na rehema za Allah yule ambaye kaidiriki Ramadhani ikaondoka Ramadhani hana kitu, ameangamia. Sasa kwa nini wewe nafasi kama hii ambayo ni muhimu sana wameikosa wengi, walitamani, wewe unaipata alafu bado unaondoka, Ramadhani inakuja inaondoka, bado wewe kwa Allah hujasamehewa. Kwa nini? Kwa lipi? Kwani una mangapi ndugu yangu ambaye wewe umemkosa Mola wako na Mola wako yuko tayari kupokea, kusikia na kuelewa? Kwa nini wewe uko tayari kumsamehe ndugu yako? Kwa hivyo Waislamu tuelewane, tupatane. Fayuqalu, patasemwa kuambiwa wahusika, andhiru hadha hadhaini hatta yastaliha. Imekuja riwaya mara tatu, waacheni hawa, waacheni hawa, wekeni pause mpaka wapatane. Wakishakaa sawa sawa, kama vile waacheni. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, fursa ni hii, wakati ni huu. Kama hatukurekebisha haya mapema, ni tatizo kubwa sana. Tumekoseana kwa hapa na pale. Basi kama wewe unamwamini Mola mtukufu na utakufa, hakuna litashinda mbele ya Mola ikiwa utaamua kweli. Msamehe ndugu yako, kaeni mpendane, Ramadhani ikija mko sawa sawa. Wa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum. Ud'u Allaha wa antum muqinun bil ijaba. Alhamdulillah subhana man ba'atha Muhammadan bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha wa man tabi'ahuma sara fi dhawi an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo jingine muhimu sana Waislamu kulifanya katika mwezi wa Shabani, qira'atul Qur'an kathira, kusoma Qur'ani sana sana kabla dukhuli Ramadhan, kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhan. Ndugu zangu, Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, ni mwezi ambao imeteremshwa Qur'ani. As-siyam wal Qur'an yashfani al-abdi yawm al-qiyama, funga na Qur'ani, vitu hivi vitamtakia uombezi, vitamuombea mja siku ya Kiyama. Kama ilivyokuwa funga ina nafasi kubwa kwako kwa tiba ndani ya moyo wako, kwenye mwili wako. Kadhalika Qur'ani inayo nafasi hiyo katika vitu ambavyo vinavyoondosha kutu kwenye moyo, moyo ukakaa sawa, basi Qur'ani ina nafasi hiyo. Ndugu zangu, nyoyo hizi zina matatizo. Mtume anasema inna fil jasadi mudgha, kwenye mwili kuna kipande cha nyama, idha salahat, kikikaa sawa, salaha jasadu kullu, mwili wote ushakaa sawa. Wa idha fasadat, kama kitaharibika kipande cha nyama hicho, basi fasad jasadu kullu, mwili wote utaharibika. Ala wa alqalbu, nao ni moyo. Chakula pekee cha moyo si vinginevyo ni Qur'ani. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Qur'ani bwana ni kitabu maalum bwana, kimeteremshwa kwako Muhammad, ni chenye baraka. Baraka kuanzia moyoni mwako, baraka katika mwili wako, baraka katika maisha yako na jamii yako. Qur'ani ina kazi hiyo, lakini na madhumuni ya kuteremshwa ili watu wazingatie, wawe na uzingatifu wanachokisoma. Na ndio maana Waislamu, mashekhe wanatuambia kusoma na kujifunza lugha ya Kiarabu ni jambo la lazima. Kwa nini? Tumeambiwa sisi Waislamu Qur'ani ndio kitabu chetu, ndio mwongozo wetu. Vipi mwongozo wako wa lazima hujui? Ili ujue lazima ujifunze Kiarabu. Malatimu wajibu la bifa wajibu, kitu ambacho wajibu wako ila kwacho basi nacho ni wajibu. Utajua vipi Qur'ani na wewe hujui lugha ya Kiarabu? Liyadabbaru ayati, utazingatia nini na wewe hujui unachokisema? Kwa hivyo Waislamu, Qur'ani isomwe sana kwa wingi, hasa katika mwezi wa Shabani kwa ajili ya Ramadhani yako. Ni mwombezi, mtetezi, lakini pia ni sabuni ya roho yako. Jamani, ufahamu huu ndio ufahamu wema waliotangulia, si na wewe. Wamefahamu hivyo na walikuwa hivyo. Iqra'ul Qur'an fa innahu yati yawm al-qiyamah shafi'a li ashabi. Kwa jambo hilo kana Amr ibn Qais miongoni mwa matabi huyu, idha dakhala Shaabanu, Shabani kishaingia tu, aghlaqa tijaratahu, anafunga biashara yake, watafarragha liqira'ati alquran. Sasa akishafunga biashara yake sasa, subhanallah, tafarragha, muda mwingi anautumia baada ya jambo lazima amelifunga, amejiandaa kabla hivyo. Kwa kufika muda ule, ile jambo lake la muhimu katika maisha yake la kutafuta kile cha kupata kula ameshakiandaa. Kwa hiyo muda wote ule anautumia kwa sababu ya kusoma Qur'ani sana. Wa kana yaqul, na alikuwa akisema tuba liman aslaha qalbahu qabla dukhuli Ramadhan. Hongera kubwa, mafanikio makubwa kwa yule ambaye ametengeneza moyo wake kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maneno haya yalikuwa akiyasema. Kwa maana hiyo Qur'ani inatengeneza na kurekebisha moyo wake. Waislamu tujiulize, leo ni Shaabani ya ngapi? Na wewe una Qur'ani umesoma juzuu kiasi gani? Siku zimekwisha, hamna tena. Tunahesabu 10 au 9 kutoka hivi sasa, hatuna siku tena. Jiulize, Qur'ani yako wewe umesoma kiasi gani? Rejea kitabu la Taiful Maarif ukurasa wa 138, Ibn Rajab al-Hanbali ambaye mwandishi wa kitabu hichi, maneno haya yanayonukuu kutoka kwake. Jambo jingine muhimu Waislamu, as-sadaqa. Tukithirishe kufanya sadaka sana katika mwezi wa Shabani. Kwa nini? Lianna sadaqa tutfi ghadaba rabbi, sadaka bwana inakuwa inazima ghadhabu za Mola. Sisi wahitaji ili kujikurubisha kwake, basi ukitoa sadaka sana, ghadhabu za Allah zikiondoka kwako inakuwa ni faraja, na wewe ni muhitaji. Fursa ni hii. Wal amalu salihu yarfa'uhu, na jambo zuri la kheri likilifanya linainua, napeleka haraka maombi yako, unasikilikana kwa Mola wako. Miongoni mwa hayo, kithirisha kufanya sadaka sana ni miongoni mwa kheri ambayo itakimbiza haraka maombi yako kwenda kwa Allah tabaraka wa taala. Jambo la mwisho kwa leo ni muhimu sana, kipindi cha mimi na wewe kuandaa khuttat fi Ramadhani ni muda huu.
Plan, tahdidu alkhutta fi Ramadhan. Una plani gani Ramadhani yako hii? Ulifanya nini mwaka jana? Mwaka huu una nini cha kufanya? Kwa hiyo ina maana wewe uandae hivi sasa plani yako yote ya Ramadhani nzima, utafanya nini? Weka 1 mpaka 29, 30 usiingize, kwa sababu hiyo ni bahati nasibu, ima usionekane ndio endelee, lakini wewe weka 1 mpaka 29 ambazo ni uhakika. Utafanya nini katika masiku haya? Matukio yako utakayofanya ambayo ni muhimu ndani ya Ramadhani, utafanya nini? Waislamu, hotuba yetu ya leo ilikuwa zaidi yazungumzia nini cha kufanya katika Shabani, lakini ni muhimu kuyajua matendo gani muhimu zaidi ambayo wewe uyafanye Ramadhani usiyakose ni yapi. Ni muhimu sana kuyatambua hayo, uyaingize katika khutwa yako. If you fail to plan, you plan to fail. Ukishindwa kupanga, ulipanga kushindwa. Qala alayhi salatu wasalam, man salla alayya salatan salla Allahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام. ربنا نجنا من الظلمات إلى النور. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان يا ربي يا ربي بالكتاب والسنة والإيمان الكامل. توفنا وأنت راض عنا يا ربي، توفنا وأنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.